Buda ni mwecheche. Umecheki game? Nisikia mtu tena anapararira hapa nje tu nika mapwepo mapwepo ati Argentina ati imebebwa, ati Argentina ati ni timu ya FIFA, ati timu ya mfuko. Timu ya mfuko gani? 85 minutes nditni. 92nd minute nditni. Wamecheza tactical, clean game. Na tena story ya GOAT, hiyo story iishe. Story ya GOAT sitaki kusikia hiyo story tena. Ati sijui, hey, buda jo. Ati England. Usitake jua.
Do you know how good you have to be for almost half of the world to believe that football has been scripted so that you can lift the World Cup? Guys, are we not witnessing the greatest football, if not sports phenomenon to have ever occurred? Is this not the most remarkable and memorable individual sports person story to have ever been written, guys? England seemed to be winning, or so they thought, until this man showed up. He went wide, the ball started flowing, the crosses started coming, and tonight, it seemed the ball just wanted his touch to go in. Fernandez, beautiful shot, saved by Pickford, served by Messi a second time, and it goes in beautifully. Mac Allister hits the post with a beautiful shot. Cross comes in from who? Messi. Lautaro Martinez wins the game for Argentina. This man just ended the GOAT debate even before a World Cup final, guys. I know who my GOAT is.
Please, Lamine. Please, Lamine. Save me, Lamine Yamal. Save me. Save me from disaster. I can't deal with this with another year. If Messi win the World Cup again, I don't know what I can say as a Ronaldo fan. I can't say anything. I can't say nothing. So Lamine Yamal, save us Ronaldo fans.
Sasa if you know you can't beat Argentina, why give us hope still the 90th minute? Kwani si nadhani ni timu za Afrika zilitoka England wanacheza kama timu ya Afrika. First half vizuri. Second half kielekea kuisha mnacheza kama timu ya Afrika zini Morocco. Pia wana bench aje Saka nje bana. Una bench Saka. Saka is better than Messi and na mna bench. Mnadhani hata nataka kulia si machozi ya furaha, machozi ya huzuni. I'm serious. Like na change, nimechange ma teams nimechange until hata nimechoka sasa. Si tungepewa hii Argentina sisi kama Portugal to deal nayo mara moja. Watu wana Argentina walio ujinga tu yani. Finals niko Spain sasa, niko serious sasa, sasa hii has change, niko Spain mwisho final.
Mi hadi naona hii World Cup ime lose credibility. Yaani England ni kadi waliachiwa notes za Senegal. Inafika dakika ya 8 wanaenda sijui hydration break, wanarudi wanasahau kucheza mpira. Yaani sasa kila hadi saa hadi huko mwisho ukishinda tu mtu yote ni sawa tu. Mi hadi hii World Cup hadi hii inabo. Hii hadi.
Ati nataka kwela panga, kwela figa ya kienyeji. Na jegi ka pai pai za Timbuktu anajua kuseti hadi style ya Tai Chi. Kwela top, kwela anaweza wine. Hapa tu, hapa tu. Hapa. Alafu nini mnabanja sana. Hapa. Alafu nini mnabanja sana. Hii story ya GOAT sasa ni kama tulimaliza. Story ya GOAT ni kama tulimaliza. Mbili. Tumeinzagi ndani, tumeinzagi. Anyway, mamamba tumeinzagi. Sahi ni kupul tu mabadi, sahi ni kupul tu mabadi jo. Sahi kama una jezi ya nini ya Argentina, hawezi pull badi. Hawezi pull badi oya jo. Anyway, tumetoa ngoma tukimbie pale YouTube mtu support. Venye mmesupport Argentina hivyo, mkimbie pale YouTube mtu support. Nakwambia ni mbaya, Argentina siku zote. Nyonga hiyo tenje.
Wase tutablame nani leo? Mlitudanganya tukisupport Argentina italose, ona sasa imeshinda. Argentina hata game haijamaliza 9 minutes washaanza vita kwa field. Alafu coach wa England naye amekalisha Mainoo bench kuanzia World Cup ianze hadi mwisho. Hata by the way Messi hata kujui bro. Messi hata jui kama Kenya iko bro, hata ajui. Unasema sema hapa Messi God, God Messi, hata kwenye hamna hiyo goti yenyewe.
Futa hiyo status. Futa hiyo status eti mbuzi yo mfuta. Toa hiyo jazi wekelea Spain. We go. You people must travel to all countries with your jerseys. Like, oh my God. Oi. Ah. Ai, jeez.
Nyamaza mamu. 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 Ya, usilie.
Next time, next time, next time, next time, next time, next time, next time.
Basi leo nimeamini shida ni mimi. Lakini hata kama ni mimi nimesupport mpaka watu walitucolonize na bado wanapigwa. England wametupima tu, walifunga vizuri. After wamefunga from there and there kwenda hydration break ni kama waliacha viatu huko nje uwanja. Walikuwa sasa kama watu wanaogopa kukanyangwa na hawa watu wa Argentina. Sasa hii final itabidi nivae hii jezi ya Argentina ndio Spain washinde. Hizo ni magemu gani hao majamaa wanacheza?
Inatosha sasa. Sije nikaonekana kama mimi malaya ise. Inatosha. Mimi bwana kwenye hii, yaani mimi ngoja tu niishie tu hapa hapa. Yaani kwenye World Cup acha niishie hapa hapa, inatosha. Maana sasa naonekana kama changu doa. Naonekana kama malaya mzoefu, Concord kingunge. Tena mwenye magonjwa yote ya ngono. Messi sio mtu wa kawaida. Yaani Messi ni yale kama maalien, masatan, mafrimason. Wewe uwezekani umri wa miaka 39, mtu speed ile ile, humi, unapigwa vibunda, humi. Ai!
Argentina.
Mafans wa Ronaldo pia mmedanga sana jamani. Mara mna support Portugal, mna support France, mna support England, mna support timu gani jamani? Mmedanga sana jamani. Hata kama ni kudanga sio hivyo jamani. At least mwende pole pole. Boti wenyu wamewageuza mala. Boti wenyu wamewageuza malaya.
Wajue ni mbaya, ha?
FIFA, FIFA, we know what you are doing, FIFA. FIFA, tunajua kitu mnafanya. It is England versus FIFA. Kuna. No. Simu zimepigwa, simu zimepigwa, kuna.
England ni mang'ombe. England wanacheza kama Chelsea ikiwa position 15. Inajua haiendi relegation, inajua haingii Champions League, haingii Europa. Iko tu. Imenikumbusha msichana fulani tulisoma naye na primary. Tumeambiwa tuandike, andika insha ya safari yako ya Nairobi. Sasa hiyo tunaishi Nakuru. Msichana akatoka Nakuru asubuhi vizuri na familia yake yote. Wakakuja hadi Naivasha, ashaona zebra, ashaona monkey. Ng'ombe ikakumbuka hawakukula breakfast, ikarudi kwa nyumba kukula breakfast na familia yake. Okay, alipata 01. Because what was that? Ni nini hiyo mnadu? Mmekuwa na dunia mzima kwa mgongo wenyu mtubebe. I mean, at this point, man, I am supporting Messi. I'm officially an Argentine fan. Camera, it's not fault, it's not. What was that? Ah, Joe, ah, Joe. Camera, wow, camera, wow, camera. Wow.
Quick question. Wenye tulikuwa tuna support Portugal ikatoka kwa World Cup, then tukaingia France, sasa imetoka, tuna support nini after this? 'Cause I'm tired of these heartbreaks. Ni gani ina win to support? Tuna support gani?
Argentina wewe, hey, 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 hey. Wewe unawekea Messi basi, wewe uko na kichwa mzuri. Unawekea Messi basi wewe, ile Argentina vile inacheza. Lakini kusema kweli, ile mpira England inacheza pale itapeleka final kweli, wala tutatandikwa na Spain. Hii inataka Argentina versus Spain ndio tuone final ya ukweli. Hapana, wekea Messi basi. At 39 bossing it. At 39. Huyu jamaa amepata 2 assists, man of the match. Argentina wewe, Messi, Messi, Messi. Yenyewe you got to feel it for Ronaldo fans. It's hard being them. Manze, poleni sana. Sasa final una support nani?
Wakisupport Spain inamaanisha wanasupport Lamine Yamal, Cubarsi, Olmo, Barcelona players wote wako pale ndani. Wakisupport Argentina inamaanisha wanasupport Messi. Now, as a Ronaldo fan, who are you going to support in the final? You have finally hit the end of the road. Poleni sana. Sasa mwachane na mambo ya mpira, mwende kufanya kazi zingine. Kazi ziko mingi. Tafuta, jishughulishe na kazi yako ya nyumbani. Wa mambo ya mpira kama Ronaldo amewafikisha mwisho.
Eh? Wangapi wamefika finali? Wewe ulikula kuku yako ukaenda home. Wewe ulikula kuku? Wenda home. Ati generali. Kumbe Mbappe alikuwa kuku generali. Ken. Harry Kane. Kwani kulienda aje? Niliwaambia mpange strategy ati mkachukua Tuchel. Ningero. Sasa nyinyi ndio mmesema tutapata nanyi finali. So umesema Messi is going to mess up with our lives.
Itakuwa ni master versus apprentice.
Kwa ndoto.
Master versus apprentice.
I avoid illiteracy.
Master versus apprentice.
In the meantime twende basi, twende finali. Sasa hawa wataenda aje? Wataenda aje nyumbani?
Labda waende kwenye wanaenda.
Oh, lakini sasa sule wa France ameshiba, hawezi hataenda.
Alikula kuku huyo, achana naye.
Pali imefika, defending Messi on social media is not enough. I need a gun. These people, how come you don't see me? Una bado una defend your go. I need a gun. Why did you?
Just give Argentina the World Cup. It is over. It is said and done, Manzi. There's nothing else to talk about. Argentina, just give them the World Cup. Give Messi the World Cup. It is said and done, man. There's nothing that we have to talk about. Argentina into the final. What a comeback, bro. What a comeback. Hiyo comeback imetoka wapi? Eh? Argentina ni cult, manzi. Hii team ni cult. You can never count Argentina out, bro. Na leo hawajabebwa na ref ama FIFA, bro. They won fair and square. England wamejicost. Thomas Tuchel ndo amecost England watoke, bro. Bro, how do you play with like six defenders, bro? Unaenda ultra defensive from what? 60 something minute, bro. The entire game unadai kwenda ultra defensive against Argentina. Uliangalia Enzo Fernandez was not even marked. Na Lautaro Martinez, for him to get that chance to score from that, distance, like to score that heading. Hiyo ilikuwa mbaya tu. That was bad defending from England. Bro, but Argentina, they fully deserve it, bro. They fully deserve it. I'm a Messi hater. I hate Messi. But I have to say the truth, guys. Argentina wameperform leo. Oh my God, bro. These guys are winning it. Bro, I can't believe Messi is winning it, bro. As a hater, bro, Messi is winning another World Cup. Two, back to back. Back to back. Oh my days. Hatutalala na mafans wa Messi aso.
Querían las tres, acá están las tres. Y el año que viene vamos a seguir y vamos a ganar todo.